Masanja Television.
Kaka, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani kwa majina?
Kwa jina naitwa Paulo Musa.
Paulo ni mkazi wa maeneo haya Jangwani au unafanya biashara?
Mimi Jangwani ni mkazi, lakini naweza kusema sio mkazi kwa sababu mara nyingi shughuli zangu nafanyika Jangwani.
Mara nyingi Jangwani pamekuwa pakisikika na historia ya kutokea mafuriko mara kwa mara. Wewe unalichukuliaje hili?
Ni kweli mafuriko yanatokea mara kwa mara Jangwani, lakini bado vile vile pamoja na mafuriko yanayotokea mara kwa mara Jangwani, wakazi wengi wa Jangwani huko walishaambiwa na serikali ishasema, lakini sasa kutokana na maisha watu kujangwani kutoka watoki, kwa sababu ni karibu na mjini, hata shughuli za mihangaiko za kipato cha pesa ni rahisi kuja kukaa hapa Jangwani na kufika mjini.
Mara nyingi watu katika hesabu za mafuriko, maana tunajua msimu wa mvua ni msimu mdogo tu na kiangazi ndo ni kubwa kuliko masika haya. Watu huwa mara nyingi wanakaa attention sana kwenye masika inavyoanza.
Mara nyingi sana naweza kusema kwa huko Jangwani watu nafikiri wanakuwepo tu actually masika na hichi kipindi cha mvua wanakuwepo tu Jangwani watoki.
Wewe ni mfanyabiashara pia maeneo haya.
Mimi nifanya biashara ndio maeneo haya.
Mara nyingi mvua ikianza au na mafuriko huwa unajisikiaje moyoni? Unasema da, hapa biashara yangu itakuwa hivi, au unajisikiaje mara nyingi mvua ikianza hivi na unajua sehemu hii ni mara nyingi huwa inatokea mafuriko sana?
Ni kweli wakati mwingine inaponyesha mvua kama hivi inakuwa ni tatizo, kwa sababu mvua inaponyesha hata wateja au mzunguko wa kipesa kwa kulingana na shughuli na kwa tabu kidogo. Lakini sasa kwa sababu na watu mazao washazoea, wamezoeleka kutoka na kuopo tabu na kuwa ndio kama ni makazi ndio hapa hapa tena, pamoja na mvua zinanyesha.
Hujawaza labda uhame Jangwani na kuhamia mahali pengine ambapo mvua labda hamna wala tatizo la mafuriko huwa inatokea?
Mimi kama mimi Jangwani kutoka kiukweli sitaweza kutoka. Kutoka Jangwani sitaweza kutoka.
Kwa nini?
Ndio sehemu ambako
Ongea.
nimepazoea sana. Kwa hiyo kutoka Jangwani sitaweza kutoka.
Hata iwaje, hata mafuriko vipi?
Inyeshe mafuriko, inyeshe jua, huku sitaweza kutoka Jangwani.
Na haiwezi kuletea shida labda kwenye uharibifu wa nyumba na kadhalika. Mzee wangu kasema, unasemaje mzee wangu?
Wanaogelea, wanaogelea, tumeshazoea kuogelea, tunaogelea, tunaogelea, kuogelea tu, kuogelea, kuogelea, tunaogelea, tunaogelea.
Mafuriko hata yatoke vipi hamwezi kuhama Jangwani? Mara nyingi huwa samaki zinatokea pia
Ya, na ndio kitoweo kikuu cha maeneo haya.
Jangwani.
Ya.
Baada ya mafuriko watu wanapata faida pia samaki
Ya. Kila kitu kinakuja na faida na hasara zake. Kwa hiyo hasara zake ni mafuriko na faida zake ni samaki.
Jangwani hapa.
Hiyo Jangwani unaoiona wewe hiyo hapo hiyo.
Faida?
Samaki, hasara zake mafuriko.
Na mara nyingi mmekuwa mkifurahia hasa faida gani?
Faida ni ndogo kuliko hasara. Kwa sababu gani? Mafuriko yanaathiri, huwezi jua yanapanga muda gani kuingia, mara nyingine usiku watu wamelala. Kwa hiyo hapo kuna hatari. Japo hao samaki hawafanani na hasara ambazo tunazipata wakati wa mafuriko.
Tukiangalia ili eneo la Jangwani ni bwawa kubwa sana. Vipi samaki mshajiuliza zinatokea wapi au mnakula tu?
Kinachopatikana usiulize wewe, kama kinapitika kipitie tu shingoni. Ya. Kinachopatikana usiulize, kama kinalika kilike. Ya.
Okay, mimi nikushukuru time yako mzee.
Asante sana, tuko pamoja, nashukuru sana.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, nilikuwa na mzee mmoja kati ya wafanyabiashara wa maeneo haya ya Jangwani. Nimeweza kuongea naye baadhi ya vitu vingi sana, lakini pia amehusisha swala hili la kusema kwamba anafurahia samaki, anachukia mafuriko. Wewe kama mtazamaji wa Masanja Television unaweza ukatoa komenti yako na kuzungumzia swala hili la Jangwani, au ni mkazi wa Jangwani. Mara nyingi mafuriko huwa yakitokea watu wanapata shida kubwa sana. Asante, endelea kufuatilia Masanja Television bila kusahau kusubscribe.
Masanja Television.